Moyoni mwangu asubuhi ya leo unasema jifunze kutunza watumishi wa Mungu. Jifunze kutunza watumishi wa Mungu. Na ujumbe huu ninaweza nikauhubiri kama wiki tatu zinazokuja au Jumapili mbili zingine ukiacha hii. Kwa hiyo itakuwa kama Jumapili tatu mfululizo, Mungu akitupa neema. Kichwa kinasema jifunze kuwatunza watumishi wa Mungu. Na maandiko tunayoyasoma, tunayosimamia yanatoka kwenye kile kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ile ya 10 mstari wa 40 mpaka wa 42, alafu nitasoma ule mstari wa 9 mpaka wa 10. Mathayo Mtakatifu sura ya 10 mstari ule wa 40 mpaka wa 42, alafu nitasoma mstari wa 9 na wa 10. Jina la Bwana libarikiwe. Biblia inasema namna hii: awapokeaye ninyi anipokea mimi, naye anipokeaye mimi ampokea yeye aliyenituma. Ampokeaye nabii kwa kuwa ni nabii atapata thawabu ya nabii, naye ampokeaye mwenye haki kwa kuwa ni mwenye haki atapata thawabu ya mwenye haki. Na mtu awaye yoyote atakayemnywesha mmojawapo wa wadogo hawa ngaa kikombe cha maji ya baridi, kwa kuwa ni mwanafunzi, amin nawaambia, haitampotea kamwe thawabu yake. Mstari ule wa 9 na wa 10 anasema namna hii, mstari wa 9 na wa 10 anasema, msichukue dhahabu wala fedha wala mapesa mishipini mwenu, wala mkoba wala mkoba wa safari, wala kanzu mbili, wala viatu, wala fimbo, maana mtendakazi astahili posho lake. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Nasema msaada wetu ni katika jina la Bwana. Sasa kutunza watumishi wa Mungu ni wajibu wa kila mtu aliyemwamini Mungu katika Yesu Kristo. Swala la kutunza watumishi wa Mungu. Na naomba unielewe vizuri, nazungumza watumishi wa Mungu. Sizungumzi watumishi wa kwenye dhehebu lako. Sizungumzi watumishi tu wa kanisani kwako. Nazungumza watumishi wa nani? Wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Manake ukiacha watumishi walio kanisani kwako, bado Mungu ana watumishi wake kwenye madhehebu mengine. Bado Mungu ana watumishi wake kwenye makanisa mengine. Na mimi ujumbe wangu unasema jifunze kutunza watumishi wa Mungu. Unajua nyakati tulizo nazo, Mungu amevunja au anavunja mipaka ya kimadhehebu, mipaka ya kikanisa. Anataka tuwe na fahamu zilizopanuka. Anataka tuwe na uelewa mpana. Zamani kidogo, na hata siku hizi wako watumishi wengine bado waliozubaazubaa na kutokuelewa Mungu anavyofanya kazi. Anasema simualiki mtumishi wa dhehebu fulani kuja kuhubiri kanisani kwangu kwa sababu yeye sio wa dhehebu letu, yeye sio wa kanisani kwetu, lakini ni mtumishi wa Mungu, ila ana kitu cha kimungu, lakini anamkataa kumwalika kwenye ile madhabahu yake kwa sababu tu sio kwamba sio mtumishi wa Mungu, sio wa dhehebu lao. Lakini Mungu anavunja hiyo mipaka, kwa sababu unaweza ukamzuia huyo mtumishi asije kuhubiri kwenye madhabahu yako, lakini Wakristo wako wakamsikiliza huyo mhubiri kupitia YouTube, wakamsikiliza kupitia television, wakamsikiliza kupitia redio. Kwa hiyo hiyo inatuonyesha kwamba Mungu anavunja mipaka.
Mtumishi wake anaweza akahudumia watu wake mahali popote kama apendavyo Mungu mwenyewe. Kwa hiyo somo letu linasema jifunze kutunza watumishi wa Mungu. Mungu anaweza kukwambia utunze mtumishi wa dhehebu lingine, anaweza kukwambia. Sasa usianze kupata kigugumizi kwamba oh, huyu sio wa kwetu. Sasa hiyo haimaanishi usiwatunze wale wa nyumbani kwako. Hapana. Pamoja na kwamba unawatunza watumishi wa kwenye dhehebu lako, pamoja na kwamba unawatunza watumishi wa kanisani kwako, bado Mungu anaweza kukwambia utunze mtu wa dhehebu lingine. Bwana asifiwe sana. Na mambo haya Mungu amenifundisha sana. Mimi mwenyewe nimetunzwa na ninatunzwa na watu sio wa kanisani kwangu na watu sio wa dhehebu langu, lakini wananitunza. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Kwa nini? Kwa sababu wameisikia sauti ya Mungu. Vinginevyo wangesema huyu Undole sio wa dhehebu letu, huyu sio wa kanisani kwetu, haiwezekani tumtunze. Lakini walisikia sauti ya Mungu, wasema hapana, mtunzeni mtumishi wangu. Bwana asifiwe sana. Sasa kama kuna dhambi ambayo watu wanaifanya sana, watu wa Mungu waliomjua Mungu tunaifanya sana katika nyakati hizi, ni dhambi ya kutotimiza wajibu wa kuwatunza watumishi wa Mungu. Tumejiepusha na uasherati, tumejiepusha na ulevi, tumejiepusha, lakini tunatenda dhambi ya kuto kuwatunza watumishi wa Mungu, dhambi ya kuto kuwajibika. Unajua, wanatheolojia wanasema hivi, dhambi ziko za namna mbili. Kuna sin of omission na sin of commission. Dhambi ya kutenda na dhambi ya kutokutimiza wajibu. Dhambi ya kutenda hiyo sin of commission ni kama hivyo uasherati, uzinzi, sijui kiburi, matusi hivyo. Lakini dhambi ya kutotimiza wajibu ni kwamba unawajibika kwenda kushuhudia habari za Kristo watu wenye dhambi, wewe huendi. Hiyo ni dhambi ya kutokutimiza wajibu. Unawajibika kumtunza mtumishi wa kanisani kwako, unawajibika kumtunza mtumishi wa Mungu, hufanyi. Hiyo ni dhambi ya kutotimiza wajibu. Bwana asifiwe sana. Sasa neno tunza kwa mujibu wa kamusi ya Kiswahili sanifu TUKI, neno tunza maana yake weka chini ya uangalizi. Tunza maana yake weka chini ya uangalizi ili kitu kisiharibike au kisidhurike. Tunza maana yake hifadhi. Tunza maana yake linda. Tunza maana yake chunga. Tunza maana yake lea. Unapomtunza mtumishi unamlea mtumishi. Unapomtunza mtumishi unamweka chini ya uangalizi asidhurike, asiharibike. Sisemi unamweka chini ya ulinzi, unamweka chini ya uangalizi. Kiswahili kikae vizuri hapa. Usije ukasema tunamweka mtumishi chini ya ulinzi. Hatumweki chini ya ulinzi. Tunamweka chini ya uangalizi. Tunamlea, tunamtunza. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Tuko pamoja watu wa Mungu. Sasa msipowahifadhi, msipowalea hao watumishi, maana yake wataharibika, maana yake watadhurika, na wakiharibika kusudi la Mungu halitafanyika. Ndio maana Mungu anataka tuwatunze. Mungu anapotaka kufanya jambo lake lolote mahali popote, huwa anachagua mtu wake, huwa anachagua mtumishi wake, awe wa kike au wa kiume, awe mdogo au mkubwa. Mungu anachagua mtumishi wake, alafu anaweka kusudi lake ndani ya huyo mtumishi.
Anamwekea mzigo, anamwekea kitu cha kufanya, alafu anamtuma aende kutekeleza. Ndiyo maana ukiangalia sura hii ya 10, soma vizuri sura ya 10, ukirudi nyumbani soma sura yote, utaona Mungu anawaita Yesu anawaita wanafunzi wake. Aliwaita wale tenashara, wale 12. Biblia inasema akawapa amri ya kutoa pepo, pepo wachafu wawatoe na kupoza wagonjwa magonjwa yao yote na udhaifu wa kila aina. Aliwaita akaweka kusudi lake ndani yao, akawapa amri, akawapa maelekezo, waende wakaponye wagonjwa, waende wakatoe pepo, waende wakawapoze watu na kila aina ya udhaifu, waende kushughulika nao. Aliweka kusudi ndani ya wale aliowaita, akawatuma. Unajua, na ukiendelea kule chini kidogo anawaambia ninawatuma ninyi kama kondoo katikati ya mbwa mwitu wakali sana, katikati ya mbwa mwitu wakali sana. Lakini iweni na wapole kama hua na wajanja kama nyoka, kama nyoka. Anawapa maelekezo hii sura, anawapa maelekezo. Mstari ule wa 5 anasema hao tenasharo Yesu aliwatuma, hao tenasharo Yesu aliwatuma. Baada ya kuweka kusudi ndani yao akawatuma. Mtumishi ni mtu aliyetumwa. Mtumishi ni mtu aliyebeba kusudi la Mungu. Mtumishi ni mtu aliyebeba mpango wa Mungu ndani yake. Mungu anamtuma kwa ajili ya watu wake. Bwana asifiwe sana. Mstari ule wa 7 sura ile ya 10 anasema na katika kuenenda kwenu, anawaambia na katika kuenenda kwenu, anapowatuma sasa anasema hubirini mkisema ufalme wa Mungu umekaribia. Hubirini mkisema ufalme wa Mungu umekaribia. Lakini angalia mstari wa 9 na wa 10, hapo ndipo ananishangaza. Anasema msichukue dhahabu, msichukue fedha, wala mapesa, wala viatu, wala fimbo, wala kanzu mbili, wala mkoba wa safari. Anasema msichukue. Anawatuma. Unataka kushangaa kwa nini wasichukue na unawatuma waende? Kwa nini wasibebe? Yesu anawaambia kwa maana mtenda kazi anastahili posho lake. Bwana asifiwe sana. Mtenda kazi anastahili kuhudumiwa. Mtenda kazi anastahili kutunzwa. Kwa hiyo Yesu anajua kabisa mnakokwenda lazima kuna watu watawatunza. Mnakokwenda kuna watu watabeba wajibu wa kuangalia maisha yenu, kwa sababu mtenda kazi aliyetumwa na Mungu, mtenda kazi aliyebeba kusudi la Mungu, anastahili posho lake. Glory be to God. Bwana asifiwe. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Glory be to God. Bwana asifiwe. Mtendakazi anastahili posho lake. Au kwa maneno mengine anasema ni wajibu wa watu wa Mungu kumtunza mtendakazi. Ni wajibu wa watu wa Mungu kumtunza mtu aliyetumwa na Mungu. Ni wajibu wao. Alafu anazidi kunishangaza Mungu Bwana. Yaani Mungu siku zote yeye ni wa kushangaza watu tu. Yaani ukimsoma ni wa kushangaza kila leo. Mstari wa 11 anasema mji wowote au kijiji mtakachoingia, tafuteni mtu mwaminifu, mkae kwake mpaka mtakapoondoka. Maana yake mpaka mtakapomaliza kusudi langu. Anasema katika vijiji na miji mtakayokwenda huko, hakikisheni mmetafuta mtu mwaminifu mtakayekaa kwake. Maana yake tafuteni mtu mwaminifu atakayewatunza. Kukaa kwake maana yake atakayewatunza, atakayeangalia mambo yenu. Tafuteni mtu mwaminifu. Maana yake kutunza mtumishi wa Mungu inahitaji mtu mwaminifu. Inahitaji mtu mwaminifu. Na Biblia iko wazi kabisa, sehemu nyingine anasema ni nani mtumishi mwaminifu ambaye atawapa watumwa wake chakula kwa wakati unaostahili? Nani mtumishi mwaminifu ambaye bwana wake akija atamkuta anawapa watumwa Wake chakula kwa wakati. Manake mtu mwaminifu ni mtu anayetekeleza wajibu wake kwa Bwana. Sehemu nyingine anasema enendeni kama ulivyo wajibu wenu kwa Bwana. Ni mtu mwaminifu peke yake anayeweza kuenenda kama ulivyo wajibu wake kwa Bwana. Mtu mwaminifu ndani ya nyumba ya Bwana atajua ni wajibu wangu kumtunza mtumishi, atatekeleza kama ulivyo wajibu wake kwa Bwana. Lakini mtu asiye mwaminifu haiwezi kumsumbua, hawezi kufikiri, hawezi kuhangaika kwa sababu sio mwaminifu kwa Bwana. Biblia inasema mtakapoenenda kule Mbezi kwa hakimu, mtakapoenenda kwenye vijiji na kwenye miji, tafuteni mtu mwaminifu, mtakaa kwake, manake huyo atawatunza mpaka mtakapomaliza kusudi lako. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Glory be to God. Bwana asifiwe. Mstari wa 12 na wa 13 sura ya 10 anasema nanyi mkiingia katika nyumba, nanyi mkiingia katika nyumba, isalimuni, isalimuni, na nyumba ile ikistahili amani yenu, na nyumba ile ikistahili amani yenu iifikirie, la kwamba haijastahili, haistahili, amani yenu iwarudie. Anasema mkiingia katika nyumba ile, kwanza isalimuni. Anapozungumza nyumba, anamaanisha watu walio katika ile nyumba. Kama kuna watu ambao amani inawastahili, hiyo amani itawafikiria. Lakini kama kuna watu ambao amani haiwastahili, hiyo amani itawarudia. Maana yake anachosema Yesu ni hivi, kama kuna watu ambao watawapokea ninyi na kuwatunza, basi iko baraka itakayoambatana na ninyi kwa ajili yao. Lakini najua kwamba wako watu ambao watakataa kuwatunza, wako watu ambao watabeza, watu wako ambao wataona kwamba sio wajibu wao. Anasema hao hawaistahili hiyo amani, unajua, na hiyo amani hata mkiitoa itawarudia ninyi. Kwa nini? Kwa sababu wao wamekataa wajibu wao. Na ndio maana mimi nakwambia wako watu wengi sana ndani ya nyumba ya Mungu ambao amani ambayo mtumishi anatamka, baraka ambazo mtumishi anatamka hazijaenda kwao kwa sababu ni manunguniko, kwa sababu hawaoni kwamba wanawajibika kumtunza mtumishi wa Mungu. Ndio maana wewe angalia makanisa yote ambayo hawawatunzi watumishi wao, yaangalie yalivyokauka, yaangalie ambavyo hayastawi, yaangalie ambavyo yanadumaa, hayaendi mbele. Ni laana ya kutokutunza watumishi wa Mungu. Unakuta wazee wa kanisa ndio shetani sijui kawaweka hapo, unajua ni maneno kila siku, hawataki, wamejaa wivu, wamejaa husuda, wanaona kama vile kumtunza mtumishi wa Mungu kama vile wanamneemesha mtu fulani, wanashindwa kuelewa wajibu wa kimungu. Kanisa linaangamia, kanisa linakauka, halina furaha, halina ustawi kwa sababu wameshindwa kutekeleza majukumu ya kimungu. Anasema mkiingia kwenye hiyo isalimuni hiyo nyumba, kama watakuweko watu walio tayari kuwapokea na kuwatunza, hiyo amani itakaa pamoja nao, hiyo baraka itakaa pamoja nao. Lakini kama hawapo, wamejaa manunguniko, wamejaa tu ulalamishi, wanafikiri watumishi wa Mungu ni ombaomba tu, ni ombaomba tu. Kwa hiyo wamejaa maneno maneno tu. Anasema hiyo amani, hiyo baraka haiwezi kutua kwao, itaondoka. Itaondoka. Nilikuwa mahali fulani niliona lile kanisa lina wachungaji ambao ni rasmi. Ninaposema ni rasmi manake wameajiriwa rasmi pale. Lakini kulikuwepo na mchungaji mwingine ambaye sio rasmi, hana ajira pale. Lakini alikuwa anatumika na watu wanamchukulia kama mchungaji wao, lakini hayupo kwenye utaratibu. Kwa hiyo akitoka anapewa tu viposho na nini, anakwenda namna hii. Lakini anafanya kazi kama wale ambao walioajiriwa mahali pale. Ikafika siku yule mtumishi akawa amepata msiba, kwao ni mbali.
Amepata msiba, akawaambia pale wazee na wale viongozi kwamba nimepata msiba, nahitaji kwenda nyumbani. Unajua nini walichosema? Hatukutambui, hauko kwenye mfumo rasmi wa kanisa. Hauko kwenye mfumo rasmi. Mtu amefiwa, sio kwamba hata anakwenda kwenye starehe, na siku zote amekuwa akiingiza ibada, anahubiri, mnapokea. Leo kapatwa na matatizo, mnasema hatukutambui, wewe sio wa kwetu, hauko kwenye mfumo, sijui bajeti yako haipo. Unajua hiyo ni laana, ni laana kwenye hilo kanisa. Haliwezi hilo kanisa likapiga hatua. Maana yake mnakataa wajibu wa kimungu wa kumtunza mtumishi wa Mungu. Unajua zikapita siku chache, yule mtu akaenda akasaidiwa, tuna watu huko pembeni, akaenda. Aliporudi wale watumishi wote rasmi wale walikuwa wamepata dharura, huyo kaenda huko, huyo kaenda huko. Kwa hiyo watumishi wote rasmi hawapo, aliyebaki ni mtumishi ambaye sio rasmi. Na akaenda akafanya ibada, wakapokea vizuri, hawakukataa kusema kwamba kwa sababu watumishi wetu rasmi hawapo, kwa hiyo wewe sio rasmi, usiingize ibada. Wakakubali tu, ibada ikafanyika, wakaenda vizuri, wakatoka. Lakini inapokuja kwenye swala la kumtunza mtumishi, wanasema wewe sio rasmi. Ni roho ya kishetani, ni roho ya ibilisi ndani ya kanisa. Hatujaweka sheria ili zitufanye kuwa watumwa. Hata unaposema bajeti haipo, unapotoa kwa ajili ya kumtunza mtumishi wa Mungu, hivi ni nani anayeweza vitu vinaeleweka, lakini unajua sheria zimetufanya kuwa watumwa kwamba oh, hatuna bajeti yako. Hatujaweka sheria tuwe watumwa, tumeweka sheria zituongoze tu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Tunaelewana watu wa Mungu, tuko pamoja, tunaelewana vizuri. Nasema msaada wetu ni katika jina la Bwana. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Hallelujah. Glory be to God. Ndiposa sasa ule mstari wa 40 anasema, awapokeaye ninyi anipokea mimi, naye anipokeaye mimi ampokea yeye aliyenituma. Unaweza kuona ili kusudi la Mungu litendeke, huyu mtumishi anapaswa kutunzwa, anapaswa kuangaliwa, anapaswa kuhifadhiwa, anapaswa kulelewa, anapaswa kuwa chini ya uangalizi. Kwa sababu unapomtunza mtumishi wa Mungu, Biblia inasema unakuwa unamtunza Yesu Kristo. Na unapomtunza Yesu Kristo unakuwa umemtunza Mungu. Yesu anaweka hivi, awapokee ninyi amenipokea mimi, anayenipokea mimi amempokea yule aliyenipeleka ambaye ni Mungu mwenyewe. Lakini unaposhindwa kumtunza mtumishi wa Mungu, maana yake umeshindwa kumtunza Yesu, umeshindwa kulitunza kusudi la Yesu Kristo, kusudi la Mungu ndani ya Yesu Kristo. Unaposhindwa kulitunza kusudi la Mungu, umeshindwa kumtunza Mungu mwenyewe. Ndio maana sehemu nyingine watu wakimnunulia mtumishi wa Mungu gari, wanampa na dereva. Wanampa na dereva hata kama anajua kuendesha gari, wanampa na nini? Wanampa na dereva. Kwa nini? Kwa sababu wanamtunza, asije yule mtumishi akafika mahali akajaribiwa kwenda mahali ambako hakustahili. Ndio maana anapewa dereva, ili dereva inakuwa ni kinga yake. Usifikiri watu hawana, yale ni matunzo kwa mtumishi. Bwana asifiwe sana. Hata ukisema oh, najua kuendesha, unakwambia sawa, unajua kuendesha, lakini dereva huyu hapa, ili usiingie majaribuni ukaenda kwenye vichochoro ambavyo havistahili. Bwana asifiwe. Glory be to God. Hallelujah. Ndio maana hata hapa mkiamua kunipatia dereva hakuna shida, mtakuwa mnanitunza. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Maana unaweza, unajua, kwa sababu unajua kuendesha. Wako watu ambao wanaona kero, ndiye dereva, wewe kaa huko, kaa huko, mimi nitaendesha mwenyewe. Tumekupa dereva kwa sababu tunakutunza. Ukiharibika wewe mtumishi wetu, maana kusudi la Mungu limeharibika. Na hatuhitaji liharibike ile kusudi. Hatuhitaji uende mahali kusikostahili. Kwa nini? Dereva huyu hapa. Bwana asifiwe sana. Wengine mahali pengine wachungaji wale wakubwa, wachungaji si wanapewa msaidizi ambaye huyo Atajua ratiba zote za mchungaji. Atajua. Na huwezi ukamuona mchungaji direct au ukapiga simu direct kabla hujapiga kwa msaidizi wake. Ndio atakwambia mchungaji ana program gani, unaweza kumuona saa ngapi na wakati na mahali gani. Yeye ndio anajua. Hata mke wa mchungaji akimuuliza yule msaidizi, baba yuko wapi, lazima awe anajua mahali baba aliko. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu gani? Anatunzwa. Haiwezekani unaulizwa baba yuko wapi alafu huelewi kwamba oh, baba sijui alisema anakwenda wapi. Umemwachaje? Wewe ni mtu unayemsaidia kiongozi wetu, tunamtunza kiongozi wetu asiharibike, asiharibiwe, tunamlinda, tunamtunza, tunamlea. Ndio maana tumekuweka. Unasemaje hujui mahali alikokwenda baba? Ratiba zake unatakiwa uzifahamu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Tuko pamoja. Tuko pamoja. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Nasema msaada wetu ni katika jina la Bwana. Yes. Kwa hiyo Mungu akija kukuinua, akija kukubariki, usikatae kupewa dereva. Ni kwa ajili ya kutunza kile kilichomo ndani yako kwa ajili ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo watu wa Mungu wamepoteza moyo wa kuwatunza watumishi wa Mungu. Hawasikii kuwajibika. Kuna mahali fulani nilikuwa nimesoma, kuna utafiti ulifanyika kwenye taifa fulani. Watu wakaulizwa ni mambo gani yanayowafanya watumishi kuacha huduma. Wamefika mahali wameanza huduma, wanafika mahali wanaacha. Ni mambo gani yanayowafanya watumishi kuacha huduma? Watu walisema mambo mawili. La kwanza ni kwa sababu watumishi wamekosa support ya watu. Kwa hiyo amekosa support, amekosa followers, amekosa watu wanaoamini katika kile anachokifanya. Kwa hiyo akakata tamaa, akaacha huduma. Lakini la pili ni financial pressure, hali ya kukosa fedha na uhitaji. Akiangalia anahitaji sijui speaker hakuna, anahitaji chakula nyumbani hakuna, sijui anahitaji. Kwa hiyo kumekuwa na pressure. Anafika mahali anasema, mimi naacha bwana, afadhali niende nikafanye kazi tu, nitafute mkate kwa ajili ya watoto wangu, kwa sababu watakufa njaa. Financial pressure. Sasa na hata hapa kwenye nchini kwetu haya ni mambo ambayo yanatukumba watumishi wa Mungu, lakini haipaswi. Mungu amewekeza kwa watu wake mabilioni ya pesa, amewekeza vitu kwa ajili ya kusapoti makusudi ya kimungu ndani ya watumishi wa Mungu, ndani ya watumishi wa Mungu. Kwa sababu wewe angalia watu wa duniani, unaona makampuni kama Tigo, makampuni sijui kama Airtel, unaona yana sponsor wakati mwingine mbio ndefu, wana sponsor, wanatoa maji, wanatoa wakati mwingine vyakula, wanatoa magari, wana sponsor wakati mwingine wana muziki wa duniani, wanawapeleka, wanawasponsor, wanawawezesha. Hao ni watu wa dunia. Lakini watu walio katika ufalme wa Mungu wanashindwa kusapoti makusudi ya kimungu, wanashindwa. Alafu tunahitaji baraka, baraka zitoke wapi? Alafu tunahitaji kumuona Mungu, tutamuona Mungu kutokea wapi? Kama watu wa duniani wanatushinda. Wao wanasapoti mambo yao ya kidunia, lakini sisi tunashindwa. Mungu ametubariki, Mungu ametuinua, tunashindwa kusapoti. Bwana asifiwe sana. Sasa ili uweze kujifunza namna ya kutunza watumishi wa Mungu, kuna mambo ya kuzingatia. Ili uweze kutunza watumishi wa Mungu, kuna mambo ya kuzingatia. Jambo la kwanza, tambua kuwa unapomtunza mtumishi wa Mungu, unatunza kusudi la Mungu lililo ndani yake. Ukikosa kuelewa hicho, Huwezi kujigusa kutunza mtumishi wa Mungu. Utaona mzigo, utaona kama unamnufaisha mtu, utaona kama unapoteza, kwa sababu hujui kwamba kutunza mtumishi wa Mungu ni kutunza kusudi la Mungu ndani ya mtumishi, kwa sababu Mungu huwa anaweka kusudi lake ndani ya mtumishi, haweki mahali pengine. Anamuita mtu, anaweka kusudi lake ndani ya, alafu anamtuma. Kwa hiyo unapomtunza mtumishi, unatunza kusudi la Mungu ndani ya mtumishi. Ndio maana anasema kwenye hiyo sura ya 10 ya Mathayo mstari wa 40, awapokeaye ninyi anipokea mimi, naye anipokeaye mimi anampokea yeye aliyenituma. Kwa nini? Kwa nini unapompokea Yesu na unapompokea mtumishi na kumtunza unakuwa umempokea Yesu? Ni kwa sababu ya kusudi lake. Lile kusudi ndani ya mtumishi ndiyo linamwakilisha Yesu Kristo, ndiyo linamwakilisha Mungu. Kwa hiyo unapomtunza mtumishi unatunza kusudi la Mungu. Unapotunza kusudi la Mungu unamtunza Yesu. Unapomtunza Yesu unamtunza Mungu mwenyewe. Glory be to God. Bwana asifiwe. Haleluya. Ni kwa sababu mtumishi amebeba kusudi. Unapomvuruga mtumishi unavuruga kusudi la Mungu. Unapoacha mtumishi aangamie unavuruga kusudi la Mungu ndani ya mtumishi. Manake thamani ya kile kilichobebwa na mtumishi ndicho kinachowafanya watu wasikie kuwajibika kumtunza mtumishi. Thamani ya kile alichobeba mtumishi, lakini sio mtumishi mwenyewe. Ukiondoa kile alichobeba, mtumishi ni mtu wa kawaida tu, ni mtu wa kawaida. Lakini thamani ya kile alichobeba ndicho kinafanya watu wawajibike, wahangaike kumtunza, wahangaike, unajua, kumfanya asihangaike huku, kwa sababu ya thamani ya kile alichobeba. Wewe fikiria, wote hapa mmekaa mnanisikiliza mimi. Wote hapa mmekaa mnanisikiliza mimi. Wewe fikiria kama mimi nimeharibika, alafu sina namna ninavyoweza kupokea kitu kutoka kwa Mungu. Wewe utakaa hapa utajisikia kama umepoteza muda. Hujawahi kuona watu wanasema, yani nimekwenda kanisani afadhali.